Unajua mtu uliokoka, hata kama kwenye ofisi, kwenye kampuni, umejiajiri mwenyewe, unafanya kazi, unafanya nao kazi, wakienda kinyume na wewe usiwalaani. Sisi ni zao la baraka.
Yes.
We ita mkono wa Bwana.
Ndio.
Unajua mkono wa Bwana unafika mahali ambapo mimi na wewe hatufiki.
Ndio mama.
Unaweza ukaona tatizo liko hapa, tatizo liko hapa Kinondoni, hapa hapa Mbezi Beach, kumbe tatizo limeanzia Mwanza.
Ndio.
Ukiachia mkono wa Bwana unasafiri, unaenda, hauna mipaka.
Yes. Ndio.
Wewe sema tu, katika hili Bwana nahitaji mkono wako unisaidie.
Yes.
Mkono wa Bwana unashuka, unafanya kazi sawa sawa. Maana wewe hauwezi bila mkono wa Bwana. Viwango vyako vina mwisho.
Yes.
Katika Ukristo huu ambao umechakachuliwa namna hii, utawezaje kuishi bila mkono wa Bwana?
Hapo.
Kwenye Ukristo ambao shetani ameuchakachua, utaishi bila mkono wa Bwana?
Yes.
Mtu anakufuata kabisa na kuambia haleluya, nakuwa nakuombea, nakupenda, nikikuona nasikia burudani. Ana kisu.
Ndio.
Bila mkono wa Bwana utapitia wapi mwenzangu? Wewe utapita wapi wewe?
Hapana. Hapana mama. Yes.
Kwambia nakuombea, alikuwa nakuombea usiku wote, alikuwa anakulaani. Apigwe na radi, gari yake igongwe, afe asionekane.
Yes.
Kila anayemtakia mwenzake mabaya, mabaya hayataondoka nyumbani mwako.
Wote kwa jina la Yesu aliye hai.
Sio mimi, according na Biblia inavyosema, anayemtakia mwenzake mabaya, mabaya hayatakoma nyumbani mwako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Walokole wamekuwa nusu walokole, baadhi nusu wachawi.
Ndio mama. Yes.
Na kama hali hivi, anakaa namna hii, kwa jina la Yesu agongwe, apate ajali, kwa jina la Yesu ateketee. Wewe utachomeka wewe.
Ndio. Yes.
Usipigane na mwamba, utachomeka.
Moto wa jina.
Waliookoka wanaweza kuwa vijana wadogo wadogo tu hivi, mabinti binti tu hivi, lakini kuna kitu kiko ndani yao, kitu.
Hey. Ndio mama. Yes. Kipo.
Kuna kitu kiko ndani yao, kitu kiko ndani yao.
Yes. Kitu.
Kuna uweza umewekezwa humo kwa gharama ya msalaba, kwa damu ya msalaba umewekezwa humo.
Simba. Ndio. Yes. Ndio mama. Hey. Yes.
Usifanye vita na watu usiowajua.
Yes, Lord.
Funga mdomo wako, utakuwa bubu wakati mwingine wewe.
Ndio. Hey.
Jambo hujaliona, hujalishuhudia. Nasikia, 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 naambiwa, nasikia, naambiwa. Wewe utasikia mpaka kuzimu.
Hey, ndio. Yes.
Mpe Yesu makofi matamu.
Amina. Ndio.
Mkono wa Bwana ni mzito, watu wa Bwana. Mkono wa Bwana we ukalia utaamka.
Yes.
Mtu adui kamuonea mtu, adui kampiga mtu.
Ndio.
Nitakusomea andiko moja hapa utashangaa. Mtu ambaye Paulo alihubiri Injili. Liwali mmoja akaenda akahubiri Injili. Liwali akaamua kuokoka. Akaja mchawi mmoja anaitwa Elima, akaanza kumshawishi liwali arudi nyuma.
Ndio.
Najua gharama ya mtu aliyeokolewa. Gharama ya mtu aliyeokolewa ni damu. Ni damu.
Ndio.
Ni damu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua.